Silimu kuwa katika Uislamu, ameingia katika Uislamu. Allahu Akbar. Lakini pia katika swala la kutaka idhini ya mwenyewe kwa kauli yake kukubali katika jambo hili la ndoa, bi maana hakulazimishwa. Kwa hiyo hilo ameridhia, basi tunashukuru, tuseme takbir. Sasa hivi sasa tumekuja katika swala la kufungisha ndoa, na ndoa hasa inatakiwa utulivu hili kwa bwana Meya. Tukawa tufungishe ndoa, na mimi kwa mujibu wa sheria nitasimama kuwa ndio wali wake. Huyu bwana ndo nasimama nafasi ya baba kwa kumkabidhi jiko. Kwa hiyo tutulie ili jambo hili lifanyike, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litaenda vizuri.
Takbir! Salia bwana Mtume. Allahu Akbar.
Au nataka kufanya sasa, ngoja hivyo hivyo kaa wewe.
Tunapita jamani,
Kaa kama hivi. Kaa kama wewe hapo bwana.
Tunaomba njia.
Umeona wewe huyu. Ah wewe kaa. Kama huyu. Ukate hivyo hivyo. Usinyoshe mikono. Basi inshallah tayari. Naomba tutulie. Naomba tukae chini kidogo. Naomba tuchuchumae hata kama tunachukua au wale wanachukua picha wengine wachukue, lakini wengine tutulie.
Jamani, utulivu muhimu sana.
Naam. Unaka? Haina shaka. Kaa.
Ndugu yangu wa damu. Wakina mama jamani, ndoa bado.
Tulivu,
Mbona mapepe?
Ni pacha wangu.
Jamani, tunaomba tupo kwenye ibada hii. Mambo yote tuliyoandaa hayana maana kuliko hapa. Naomba mtu kama ana mazungumzo hata ya simu atoke nje inshallah.
Kamera alamu.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ahla nikaha nadaba ilayhi wa qala ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala azza wa jalla: wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil. وقال تعالى أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا نساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: تناقيه تكثر فإنه بهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء وشعال الأصفياء وفعال الأتقياء. Tuseme kwa pamoja: astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, nastaghfirullah azim li, astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Mea Shabani Khamis, itikia.
Naam.
Rebeka. Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebeka.
Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebeka.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake. Je, unakubali kumuoa?
Nakubali.
Sema nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa.
Mea, hapo naomba mtulie kwanza hapa. Msipige hata vigelegele. Hii ni sehemu muhimu sana. Mea Shabani Khamisi, itikia.
Rebeka.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mahali mliokubaliana, umetoa kiasi. Kiasi kilichobaki ni deni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalipa. Itikia naam, nimekubali kumuoa.
Naam, nimekubali kumuoa.
Nani? Taja jina. Farhati.
Farhat Idifons Kahemela.
Sema kwa mahali tuliokubaliana.
Kwa mahali tuliokubaliana.
Nimelipa kiasi.
Nimelipa kiasi.
Kiasi kilichobaki ni deni.
Kiasi kilichobaki ni deni.
Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalipa.
Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitalipa.
Mea Shabani Khamis. Itikia.
Rebeka.
Nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake, kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, umemuoa? Itikia naam, nimemuoa.
Naam, naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana, kwa idhini yake, kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa? Itikia.
Nimekubali kumuoa.
Sema naam,
Naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa?
Nimemuoa.
Naam. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mahali mliokubaliana. Je, umemuoa? Naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Al-Fatiha.
Amin.
Tumeoa tayari, tumemaliza kila kitu. Waha tumeoa, Waha tumeoa. Kigoma moja hiyo. Hongera baba. Ulaleki. Kigoma moja hiyo tumeoa.
Rudia tena. Tapanda tena. Subiri, subiri, subiri. Subiri hapo hapo.
Imeisha Kigoma moja hiyo.
Subiri hapo hapo. Ngoja kidogo. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha, utatikia naam, nimemuoa. Sawa. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela. Umeje, umemuoa?
Naam, nimemuoa.
Inshallah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naomba nitumie dakika chache kutokana na muda. Bwana Meya ametekeleza nusu ya dini, na hapa mlikuwa mnaona tunajaribu kuweka sawa, ni tamko muhimu sana. Ndio maana nikasema kusiwe na mwingiliano wowote. Yaani hapa mtu akisema sijamuoa, ujue basi hamna ndoa hapo. Japokuwa mambo yote yameandaliwa. Kwa hiyo bahati nzuri huyu bwana ameitika, na kauli zinakuwa nyingi, lakini kauli nimekuozesha, nimemuoa, hata ukisema mara moja. Unaweza kukuta sehemu mtu akasema mara moja. Fulani bin fulani nimekuozesha fulani, nimemuoa, kwisha kazi. Kwa hiyo usije ukashangaa useme ndoa gani amesema moja, hata akasema mara tatu. Ndio maana nilikuwa nataka hii kauli ikae sawa katika hivi. Hiyo ndio inapitisha ndoa inakuwa iko sahihi katika hivyo. Sasa na mtu ukisema nimekuacha, nitakuacha na kuacha, bado hujamwacha. Wewe mwanamke nakuacha wewe. Wewe mwanamke nitakuacha, bado hujamwacha. Nimekuacha. Hata ukiandika maandishi nakuacha talaka tatu, bado hujamwacha. Kwa hiyo ukishasema nimemuoa, umemuoa kama huyu bwana. Kwa hiyo nataka nitumie dakika chache, najua watu tuna furaha siku ya leo hii kwa huyu bwana, bwana Meya. Natoa nasaha, naomba tufanye utulivu kwa bwana Meya na wengine pia tunufaike katika hili. Bwana Meya, umetekeleza nusu ya dini. Katika hadithi ambayo nimenukuu, Mtume anasema anikahe man tazawaja faqad hafsa satr dini, mwenye kuoa ametekeleza nusu ya dini, na akifanya mambo mengine, ibada nyingine, anakuwa amekamilisha dini kamili. Wewe una nusu ya dini hapo ulipo.
Alhamdulillah.
Sasa kiswali, fanya kheri nyingine ndio unakamilisha dini kamili. Yaani kipindi unaishi wakati hujaoa ulikuwa hata nusu huna. Kwa hiyo hapa mtu ambaye hajaoa nusu hana. Sasa sijui ana nini?
Ana balaa. Ana balaa zito.
Utawiana razi. Kwa hiyo kwa namna yote ndoa, awe Muislamu awe Mkristo, lakini ndoa ina heshima. Ndoa ina heshima iliyokuwa kubwa.
Lingo, umesikia? Haya, oa.
Kwa hiyo naomba utulivu kidogo.
Sitatumia muda mwingi. Lakini katika maneno ambayo nataka nisimame, Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake uwepo wake, wa min ayati an khalaqa lakum wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Katika ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu amewaumbia wanaume wanawake ili wapate utulivu. Huyu bwana alikuwa hana utulivu. Ndio maana mtu ambaye hajaoa wana wengi sana wapo waluwalu. Na kama ameoa anaambia, yule bwana kafumaniwa mtu vipi bwana, anamke sana anataka nini? Kwa hiyo ndoa inafanya utulivu. Katika mojawapo ya fadhila ama ubora wa ndoa ni kuleta utulivu. Ukitembea huko ukishaona watu wamekuvutia vutia, unasema nyumbani yupo wa kwangu, tena mbora kuliko yule. Akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu mapenzi na huruma. Yaani atakiwa umpende mkeo kuliko mwingine yoyote duniani. Mapenzi na huruma, tena mawadda zaidi ya mahaba
Rudia, kuliko wote.
Kuliko wote duniani.
Wasikie. Nitaka wasikie.
Watu wasikie, sawa, na wamesikia. Kwa hiyo akajalia mapenzi na huruma. Wewe ndio utatengeneza mapenzi katika ndoa, ili mke wako akupende utatengeneza wewe. Baadhi ya wanaume nasema hivi, lakini pia wanawake nawazungumzia, kuna baadhi ya watu wana wanawake lakini pia wana vimada, na wanawake hivyo hivyo wana wanaume lakini pia wana vimada. Mtu anatafuta utulivu ndani ya nyumba, yeye mwenyewe hajatulia. Mwanamke yule hajatulia, mwanamke yule muni, lakini wewe mwenyewe kumbe ukipigwa simu unajibanza. Ah, wewe sikiliza hili jitu lipo hapa. Yaani unaliita lipo.